Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunapoelezea Uislamu tunakusudia kunyenyekea na kuyafuata yale yote alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Uislamu una nguzo zake ambazo ni tano. Ni lazima pia kuzifanyia kazi nguzo hizo. Kwa hivyo baada ya kuwa Muislamu, kinachofuata ni kuwa muumini. Kwa hivyo ukishakuwa Muislamu inabidi utoke kwenye Uislamu uende katika uumini, uwe muumini. Na imani pia ina nguzo zake kama ilivyokuwa Uislamu. Na nguzo za imani zipo sita. Kwanza, kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume yake, kuamini siku ya mwisho na kuamini makadirio. Kwa hivyo hizi nguzo za imani hazitoshi tu kuziimba ama kuzitaja tu, pia nazo natakiwa zifanyiwe kazi, kwa maana zitekelezwe pia kwa vitendo, kwa sababu imani inaambatana na matendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapoizungumzia imani huwa anaiambatanisha na amali. Innal ladhina amanu wa amilus salihat, innal ladhina amanu wa amilus salihat, innal ladhina amanu wa amilus salihat, hakika wale ambao walioamini na wakafanya matendo mema. Kila anapoizungumzia imani basi anaiambatanisha na matendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'ani sifa za waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea sifa za waumini katika Suratul Anfal kuanzia aya ya pili, ya tatu na ya nne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa sawasawa, waumini wa kweli kweli ni wale ambao anapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Wa idha zadatuhum imanan, na zinaposomwa kwao aya zake Mwenyezi Mungu zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanaelekea kuegemea. Kisha aya inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yuqimuna sala, waumini wa sawasawa, waumini wa kweli kweli ni wale ambao wanaosimamisha swala tano, wanaswali swala tano, lakini pia wanadumu katika kuziswali hizo swala tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile walivyoruzukiwa, vile walivyopewa, wanatoa haki ambazo wanatakiwa watoe. Kisha aya inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika almu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli kweli. Kwa hivyo mimi na wewe tujikague katika sifa hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waumini wa kweli kweli zikisomwa aya za Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Na wewe jitazame katika sura hiyo. Unaposikia Qur'ani inasomwa unahisi kuna kitu kinaongezeka, unahisi hofu katika moyo wako. Ikisomwa Qur'ani, akitaja Mwenyezi Mungu unakuwa na hofu. Ikisoma Qur'ani unahisi imani inaongezeka katika moyo wako. Kama si hivyo, maana yake bado hujawa muumini wa kweli kweli. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akazidi kutufafanulia juu ya mu'min ili tuelewe vizuri. Akasema almu'minu manfaa, kwamba muumini kwake yeye ni manfaa matupu. Akasema imma shaitahu nafak, muumini wa sawasawa ukitembea naye unapata manufaa. Wa inshawartahu nafan, wa inshawartahu nafak, lakini pia muumini wa sawasawa ukimtaka ushauri unapata manufaa. Wa insharaktahu nafak, Lakini pia muumini wa sawasawa ukimtaka ushirika katika jambo, katika kazi, katika biashara au katika uongozi, unapata manufaa. Pia na wewe jitazame katika sura hiyo. Je, mtu akitaka ushirika kwako katika kazi, katika biashara, anapata manufaa? Mtu akikutaka ushauri, je, anapata manufaa? Inawezekana ukawa ni mzuri wa kushauri, lakini unachomshauri kiasi kwamba hicho unachomshauri hilo jambo lingekupata wewe usingemshauri, wewe usingefanya hivyo kama unavyomshauri. Ukishafanya hivyo bado utakuwa sio muumini wa sawasawa. Ili uwe muumini wa sawasawa ni lazima upambike na hizo sifa. Sifa ambazo ukiwa nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika almu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli kweli ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia pepo, bustani ambayo chini yake inapita mito, khalidina fiha abada, wakae humo milele. Kwa hivyo na sisi tudumu ama tuwe na jitihada ya kupambana kutoka kwenye Uislamu tuwe waumini wa kweli kweli. Tujikague hasa, je, ni kweli ni waumini? Na kama si waumini, basi kuanzia leo tujitahidi tutoke katika Uislamu twende katika uumini. Na njia kuiangalia uumini kama tulivyoieleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza sifa za waumini, lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufafanulia kuzidi kutueleza tufahamu hasa nini maana ya muumini na muumini anakuwa na sifa za aina gani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.